Haya, bismillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tunaendelea na darasa yetu ya upande wa tafsiri ayati al-ahkam cha mwanachuoni Fadilati Sheikh Muhammad Ali As-Sabuni. Tumefika kwenye ukurasa wa 111, wujuhul qiraat. Sawa eh? Yani riwaya zilizopokewa za utofauti wa usomaji. Qawluhu ta'ala innama harrama alaykum almaytata. Qara aljumhur bilbina lilfa'il harrama, ay harrama Allahu almaytata. Innama harrama alaykum almaytata, ameharamisha Allah subhanahu wa ta'ala bitakhfifi. Wa qara Abu Ja'far ibn al-Qaqa bilbina lilmaf'ul watashdid. Sawa, ay harrama Allah, Allah ameharamisha bitakhfif. Iko qiraa ya jamhur ya takhfif, lakini napata tabu kidogo kuifahamu hii takhfif anayokusudia ni ipi hapa, kwa sababu kuna neno almaita hapa limekuja mbele, hapo ndo akaandika neno takhfif, na kama amekusudia re kutokutiwa shadda, hapa imetiwa shadda harrama, sawa. Lakini tuendelee. Waqara Abu Ja'far bin al-Qaqa bil bina lil maf'ul. Kuna qiraa nyingine hii ya mwanzo albina lil fa'il, maana yake fa'il yupo, sawa. Lakini albina lil maf'ul maana yake hapo atakuwa fa'il hayupo, na fa'il inawezekana akawepo kwa njia ya dhamiri, kwa sababu kama hapa harrama Allahu ndio maana yake takdiri yake, inma harrama Allahu alaykum almaitata, lakini Allah itakuwa ni dhamiri mustatir, sawa eh? Amekusudiwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna usomaji innama hurrima, sawa eh? Hurrima lilmaf'ul watashdid. Qala al-Qurtubi at-tashdid wat-takhfif fi mayyit. Amechambua huko, na mimi ndo nilikuwa naona takhfifu hii kwenye neno almaita, sawa eh? Kwa kuna usomaji almayita na kuna almaita, sawa. Kwa hiyo anaposema atashdid, kwa hiyo itakuwa hurrima alaykum almayita, na ya mwanzo harrama Allahu au harrama alaykum almaita. Kwa hiyo ya mwanzo takhfifu kwenye hili neno almaita, sio takhfifu kwenye neno ya harrama, kwa sababu pana shadda. Kwa hiyo shadda iko kote kote, sawa eh? Isipokuwa katika usomaji wa pili hurrima alaykum almaita, almayita imetiwa tashdidi ile yenyewe hasa. Tumefahamiana eh? Kwenye neno nyama mfu au aliyekufa hatfa anfi wa maita. Kwa hiyo mayit wa maita, sawa eh? Lugha tani ni lugha mbili zinakubalika kwenye lugha. Laisa man mata fastaraha bimaitin innamal maitu mayitul ahyai. Umeona hapa eh? Yani wataalamu wa lugha wametumia laisa man mata fastaraha bimayitin au bimaitin, hawajatia shadda, wametia sio nzuri bwana, hapana shadda eh? Naam, sio mtu aliyekufa akapumzika, huyo ndio kafa, sawa eh? Innamal maitu mayitul ahyai, sawa eh? Aliyekufa ni yule ambaye mayitul ahyai, aliyekufa hali ya kuwa yeye yuko ni mfu wa waliokuwa hai, sawa eh? Sasa inawezekana ikawa ni mfano kusema innaha la ta'ma al-absar walakin ta'ma al-qulub allati fi sudur. Kwa hiyo ukiambiwa huyu kipofu, summun bukmun umyun, usifikirie manake sio kidaloambiwa kipofu ni yule ambaye aliyekuwa haoni mbele akitembea, sio huyo. Wala aliyekuwa hasikii kiziwi sio yule ambaye wa kawaida unayemfahamu wewe. Kwenye Qur'ani inapozungumziwa mtu aliyekufa ni ufaji wa moyo, sawa eh?
La tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Kweli wameuawa, wamekatwa vichwa vyao, roho zao zimepotea au zimetoweka katika shahada fi sabilillah, lakini kiukweli unaambiwa wako hai, wanaruzukiwa, bal ahya'un. Sawa eh? Na kwa lugha wanasema almait bitakhfifi man mata fi'lan, almait aliyekufa hasa, wa bitashdidi mayitun man sayamut. Kwa hiyo ukisema innaka mayitun wa innahum mayitun, maana wewe utakufa tu bila chembe ya shaka, sio maana yake wewe ushakufa. Ay innaka satamutu wa innahum sayamutun. Qara aljumhur, qiraa nyingine, faman itturra bidhammi ta, itturra ta inatiwa dhamma. Wa qara Abu Jaafar faman ittirra bikasri ta, wa udghima wa adghama Ibn Mahis ad-dad fi ta faman itturra. Mwanachuoni mwingine huyo akasema kuwa hiyo dadi inatiwa katika te, sawa eh? Ikawa faman itturra tarra, ile dadi haionekani tena kabisa. Zote ni qiraa, wujuhu al-i'rab. Anaenda kwenye wajhi za kuirabu sasa. Qawlu ta'ala in kuntum iyyahu ta'budun, jawabu shart mahdhuf dalla alayhi ma qabla. Hii ni jawabu ya shart mahdhuf iliyojulisha huko nyuma kabla yake. Kwa hiyo hii ya mwanzo hapa, in kuntum iyyahu ta'budun, tukirejea kwenye aya ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni katika vile vizuri vya halali tulivyokuruzukuni, washkuru Allah, na mshukuruni Allah subhanahu wa ta'ala, in kuntum iyyahu ta'budun, kama kweli nyinyi mnamwabudu yeye tu, kama kweli nyinyi ni watu ambao mnamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kweli, basi kuleni tayyibat na mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jawabu sharti mahdhuf dalla alayhi ma qabla. Jawabu ya sharti wewe unaweza kuona in kuntum iyyahu ta'budun faf'alu kadha, sawa? Yani mfano ya ayyuhalladhina amanu in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, kama mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala nifuateni mimi, sawa? Tuna ile kawaida ya kuwa sharti inatangulia na jawabu sharti ndio inakuja mwisho. Hapa jawabu sharti huioni kwa sababu maneno ya nyuma yanakuonesha kama kwamba sharti ndiyo iliyochelewa na ndio uhalisia, na ile jawabu yake imetangulizwa mwanzo. Qawlu ta'ala innama harrama, innama makfufatun 'anil amal wa hiya harfun wahid tufidu al-hasr. Innama harrama, hii katika lugha imezuiwa utendaji wake. Inna, inna Allah, inna ni harf taukidi wa nasb, sawa? Lakini ikitiwa ma inazuiwa kufanya kazi ile inna, kufanya ile kazi ya kuinua, ya kunasibisha mubtada na khabar kuigeuza ikawa ismu. Hii ismu inna mansub na khabar inna ikawa ni marfu, haifanyi kazi hiyo tena, sawa? Kwa hiyo anasema makfufu al-amal, imezuiwa kiutendaji, haifanyi. Wa hiya harfu wahid tufid al-hasr, na ni herufi moja tu, yani hilo lote ni neno moja tu, sawa? Na maana yake si vingine. Innama harrama alaykum almaita, yani kwenye fatwa upande wa wanyama mfu, basi hakuna fatwa nyingine zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha. Na harrama almaitata, innama harrama alaykum almaitata, almaitata ni maf'ul li harrama, wal maana ma harrama alaykum illa almaita. Kwa hiyo takdiri ya maneno kwa hapa katika hukumu hii ya maita Basi Allah subhanahu wa ta'ala hichi ndicho alichokuharamishieni, sio chengine. Qawluhu ta'ala ghaira baghin, ghair mansuba ala alhal, hii imewekwa katika mweko wa hal, atakaye kula sawa, faman itturra, atakayelazimika kuwa ale jambo ambalo la haramu, ghaira baghin, katika hali ambayo yeye sio kuwa anataka vile au anadhulumu au anachupa mipaka ya Allah subhanahu, hafurahii hayo. Wala adin ma'tuf ala baghin, hii ghaira baghin wala adin, baghin ni mudhafu ilayhi sawa, na adin vile vile ni maatufu ya mudhaf. Wa taqdir la baghiyan wala adiyan, awe anakula lakini sio kwa kudhulumu. Qala al-Qurtubi ghaira nasbun fi ala al-hal, ghaira nasbun ala al-hal. Hii ghaira imetiwa fatha kwa sababu ya kuwa ni hali mweko wake kinahu. Wa qila ala al-istithna, na iko kauli inayosema hii ni mustathna kwa sababu ya istithna. Wa idha ra'aita ghaira yasluhu fi mawdi'iha fi fahiya hal, ukiona hii ghaira pahali hapo inafaa kutia fi, basi ni hali sawa. Wa idha saluha mawdi'uha illa fahiya istithna faqis alayhi, na ukiona kuwa tukitia illa inafaa basi itakuwa ni istithna. Faqis alayhi, kisia hayo mambo kwa mweko huo. Wa baghin asluhu baghiyun, asli yake neno baghin, asli yake ni baghiyun. Thaqulat ad-dammatu ala al-ya fasukkinat, hii dhamma kuwepo juu ya yeye imekuwa ni nzito katika usomaji, fasukinat, sawa, ikatiwa sakna. Watanwinu sakinun fahudhifat alya baghi, sawa, na imetiwa sakna. Watanwinu sakinun, na tanwini asli yake nayo vile vile mwisho wake ni ina sakna. Baghiyun, mwisho kuna nun ina sakna, au baghiyan au baghiyin, zote zina sakna mwisho. Fahudhifat alya, ya ikaondoshwa. Walkasratu dalatun alayhi, na kasra inatosha kujulisha alaiha kuwa iliondoshwa hapo ni yeye. Kwa hiyo ghaira baghin, tumefahamiana eh? Na asli yake tendo bagha. Allatifatu alula, lataif at-tafsir. Twende kidogo kwenye lataif at-tafsir, muda upo kidogo. Allatifatu alula, almuradu min at-tayyibat ar-rizqu al-halal. Lataif at-tafsir maana yake tafsiri zilizokuwa zimejificha kidogo. Almuradu min at-tayyibat ya inma harrama alaykum al-maytata wad-dama wa lahma al-khinziri ya ayuha alladhina amanu kulu min tayyibat. Anaanza hii aya ya juu. Hili neno tayyibat arrizqul halal, sio vizuri vya kilugha. Jana tulisema sawa, na leo tunaendelea kusema sio kila neno kila pahali tafsiri yake na kwa hiyo hiyo moja. Sawa, yani neno ukisema hadha alwalidu latif, huyu mzee ni latif. Latif hapa maana yake ni mpole, sawa eh? Lakini unaposema lataifu tafsiri, tafsiri za upole, sio maana yake. Inakuja kule kwenye asili nyingine ya lugha, kama unaposema wa asirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bidhati sudur ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Sasa hapa al-latiful khabir, mwenye kujua mambo ya siri ya ndani kabisa yaliyojificha, na sio maana yake ule upole. Sisi tumefahamiana eh? Na hii ndio mfano wake vile vile, na haya tutakuwa tunatanabaisha kwa ziada ya faida. Sio kila neno unapoliona pahali litakuwa maana yake hiyo. Utaona neno munkar utasema munkar maana yake ni uchafu, au munkar ni matendo machafu. Sasa ukaja ukasema hadithi hii ni munkar, hadithi hii ni ya matendo machafu, wewe utakuwa jahil. Sisi tumefahamiana eh? Sasa na hii mfano wake. Kwa hiyo neno limekuja tayyibat, lakini hapa imekusudiwa arrizqul halal, sio kitu wali mtamu huu. At-tayyibat ma taba wa ladha, kitu unachokiona wewe kitamu umekipenda testi yake, sio hiyo inayokusudiwa. Fa kullu ma halahu Allah fahuwa tayyib, alichokihalalisha Allah ndiyo tayyib. Wa kullu ma haramahu fahuwa khabith, chochote alichokiharamisha Mwenyezi Mungu, hata kama kinavutia kiasi gani, hata kama ni kitamu kiasi gani, hicho kitakuwa ni khabith, sio tayyib. Sawa? Qala ni sasa na ile iliposifiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa yuharrimu alaihim alkhaba'ith. Sawa? Anawaharamishia vile vitu ambavyo sio vichafu, hivyo vichafu, maana vile vitu vilivyokuwa ni haramu katika sheria. Sawa? Ambavyo Mwenyezi Mungu ameharamisha, havifai. Kwa hiyo inawezekana mtu nafsi yake ikapenda, bwana nimepata faida bwana, nimemkopesha mtu 10,000 bwana, kaniletea 15,000 bwana. Hiyo ni riba khabith. Hata kama ni kitamu unajisikia raha, umepata kitu faida ya ziada, lakini hiyo si faida, hiyo si tayyib, hiyo ni khabith. Qala Umar bin Abdul Aziz, almuradu tayyibul kasbi la tibu au la tibu at-ta'am. Kwa hiyo tayyibul kasbi ni kitu kilichokuwa kizuri, yani chumo la halali, sio uzuri wa utamu. Wa yuayidu alhadith sharif, na usahihi huo unatiwa mkazo na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tukufu, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Sio hapa kwa Mwenyezi Mungu yeye ni mtamu, hakubali ila kilichokuwa kitamu. Utachekesha watu shekhe. Sawa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayyibun, ni mwenye kupenda kuamrisha na kutakabal vitu vilivyokuwa vizuri ambavyo vimehalalishwa kisheria. Sawa? La yakbalu illa tayyiba, na hakubali ila hivyo tu. Wa inna Allah amara almu'minina bima amara bil mursalin faqala ya ayuha ar-rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan. Surat al-Mu'minun, ya ayuha alladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Hivi vote vinazungumziwa vitu vilivyokuwa vya halali. Thumma dhakara ar-rajula yutilu as-safar. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja kumtaja mtu kisa chake aliyeenda safari refu, ash'atha aghbar, ametimkwa na nywele, amejaa mavumbi, yamudu yadayhi ila sama, na yuko kwenye hali mbaya ambayo akiomba alistahiki kuwa ajibiwe maombi yake. Yamudu yadayhi ila sama, anainua mikono yake kuelekeza mbinguni, ya Rab, na anatumia neno tukufu ya Rab, ya Rab. Wa mat'amuhu haramu wa mashrabuhu haramu wa malbasuhu haramu wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lah. Lakini bahati mbaya juu ya kuwa ana sababu nyingi za kupokewa ile dua, lakini amekosa kula halali. Sifa ya kula chakula cha halali imekosekana. Kuonesha mtu kila chakula cha halali cha haramu, wewe hutokuwa mustajaba dawa. Allah tuhifadhi. Fahadha huwa bayanu tayyib min arrizqi bibayani rasul sallallahu alayhi wasallam, wala utra ba'da arus. Huu ndio ubainisho uliokuwa mzuri aliobainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kuonesha tayyib manake ni riziki ya halali, na hakuna kizuri tena baada ya ubainishaji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena mafuta mazuri yatapatikana wapi tena baada ya bwana harusi? Kama kishatiwa mafuta mazuri, kishapambwa, kishafanya hivi, tena mafuta mazuri yani tena mengine yanatafutwa hapo? Au pengine hakuna manukato tena baada ya kupata mchumba au kupata mke.
Allatifatu thaniya, qala Abu Hayyan lamma abaha ta'ala liibadi akla ma fil ardi min alhalal at-tayyib wa kanat wujuhu alhalal kathira bayyana lahum ma harrama alayhim likawnihi aqall. Baada ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha waja wake wale alivyowatolea kwenye ardhi vya halali vilivyokuwa vizuri kabisa vyenye kukubalika kisheria, na kwa kuwa njia za halali ni nyingi, kwa hiyo akawabainishia vya haramu, kwa sababu vya haramu ni kidogo. Falamma bayyana ma harrama baqiya ma siwa dhalika ala tahlil, kwa maana ya kuwa tushambiwa hivi ni haramu, vilivyobakia vilivyonyamaziwa vote vinakuwa ni halali. Kwa hiyo kulu ma fil ardi halalan tayyiba, vote ni halali, lakini unavyotajua inna ma harrama alaykum almaitata waddam. Kwa hiyo hivi ni vichache, hivi ndio vimeharamishwa, vilivyobakia si lazima avitaje tena vote. Sipefahamiana? Kwa hiyo kishakuja hii ndio mfano wake, na hoja kama hizi ndio zinatumika kwenye sheria. Hatta yarida man'un akhar, mpaka ipatikane man'un akhar. Yarida min warada yaridu, usije ukasoma yaruda yarida, kwa sababu asili ya hapo ni kitendo warada, na man'i hilo neno usije ukalisoma manaa ukageuza kitendo, kwa sababu kitendo kinaandikwa hivyo hivyo na masdar iko hivyo hivyo. Hapo ni masdar na hapo ni fa'il. Kwa hiyo falamma bayyana ma harrama baqiya ma siwa dhalika ala tahlil hatta yarida man'un akhar. Alipobainisha Allah subhanahu wa ta'ala vilivyoharamika, vote vilivyobakia vinakuwa ni halali, hatta yarida man'un akhar, mpaka ije makatazo mengine, yaje makatazo mengine, lije katazo jingine. Kwa hiyo man'un ndio ile katazo inakuwa, lije katazo jingine. Usije ukasoma hatta yarudda manaa, haitakuwa maneno hayanyoki hata siku moja. Sawa? Wa hadha mithlu qawlihi lamma sallallahu alayhi wasallam lamma suila amma yalbasu al-muhrim, na hapo sio kasoma muharrim au al-mahram, kwa sababu neno linasomeka misomeko mingi, lakini asli yake hapa ni ahrama yuhrimu. Kwa hiyo hii ni al-muhrim ismu fa'il ya yule aliyevaa nguo kwa ajili ya kufanya ibada ya hija au umra. Akifanya hivyo anaambiwa ahrama, amevaa lile vazi. Faqala la yalbasu alqamis, akasema asivae qamis, kanzu, wala sirwali, wala asivae suruali. Sawa? Kwa lugha nyepesi, mapuru haya tunaovaa ndani kwenye kanzu. Faadala an dhikri almubah ila dhikri almahdhur. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, huyu aliyehirimia kwa ibada ya hija avae nini? Sawa? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema avae kitu fulani na fulani na fulani kwa sababu vingi. Sawa? Akajibu kwa upande wa vilivyoharamishwa, akasema la yalbasul qamisa wala asirwal, asivae kanzu ilichoshonwa mishono kuonesha hii ni kanzu, wala asivae suruali. Sasa kama itakuwa atatafuta seruni au atatafuta kikoi, sawa, au atatafuta taula kubwa, haya, au atakata shuka, haya, sawa. Seruni za rangi rangi, vikoi mara nyingi havijafungwa, vinakuwa vile vyeupe mara nyingi, au vya rangi nyingine vinakuja, lakini iko wazi kama vile unaofunga ile ihramu ya taula nene, sawa. Watu wakaonelea bora ziwe taula nene bwana, zina stili, zina nakuwa bora zaidi.
Faadala an dhikri almubah, Mtume SAW salam akaacha kutaja vilivyokuwa vya halali, ila dhikri almahdhur, akataja vilivyokatazwa, likathrati almubah, kwa sababu alivyohalalishiwa vingi, wa qillati almahdhur, na alivyoharamishiwa ni vichache, akataja hizo. Wa hadha min alijazi albaligh, na hii ni miongoni mwa ufupisho uliokuwa wa balagha ya hali ya juu kabisa kwenye lugha ya Kiarabu. Na sio kwenye lugha tu, inawezekana hata mtu akakuuliza swala, sasa kesho tukija tuchukue nini? Sawa? Na ikaa pengine vya kuchukua ni vingi sana. Kwa hiyo badala ya kusema chukueni hichi na hichi na hichi, akakwambieni kitabu cha tafsiri kesho msichukue, maanake vilivyobakia vote mfanye nini? Mchukue. Au kitabu cha tafsiri kesho hatusomi, maanake vilivyobakia tutafanya nini? Tutasoma hichi na hichi na hichi na hichi kama viko vingi. Au kamuuliza kesho maalim tunasoma nini? Na kesho hiyo ni siku ambayo kubwa tunasoma vitu vingi. Kwa hiyo badala ya kukutajia kesho tunasoma nahau, tunasoma balagha, tutasoma na sira, tutasoma na hichi, tutasoma na hichi, sawa? Akasema kesho hatusomi balagha tu, maana yake vilivyobakia vote tutasoma. Hii ni balagha katika jawabu. Al-latifatu rabia, latifa ya thalitha, washkuru lillah, iltifat min dhamiri almutakallim ila alghaiba, idh law jara ala al-uslub al-awwal laqala washkuruna. Anasema hapa pana iltifat, pana kugeukaji, min dhamiri almutakallim ila alghaiba, katika dhamiri ya mzungumzaji ikaenda kwenye ghaib. Sawa? Ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillah in kuntum iyyahu ta'budun. Kivipi? Anachambua Sheikh. Idh law jara ala al-uslub al-awwal, ingelikuwa imetiririka mtiririko mmoja kama aya ilivyoanza, ingelikuwa hivi: ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuruna, kuleni vizuri vya halali tulivyokupeni na mtushukuru sisi. Lakini imetoka kwenye almutakallim, mzungumzaji. Sasa washkuru lillah, mshukuruni Allah jalla jalaluhu. Na hii ni moja katika uslubu za kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa? Wa faidat hadha aliltifat tarbiyatu almahabba, almahabbatu warrawa fi alqulub, ni kulea almahabbatu, utukufu na kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumpa haiba kubwa sana. Shukuruni Allah Subhanahu wa Ta'ala, khairi nyingi sana amekupeni. Kwa hiyo anaituamrisha yeye na anatuambia mshukuruni Allah jalla jalaluhu. Al-latifatu ar-rabi'a war-raw'a, na uzuri katika nyoyo. Al-latifatu ar-rabi'a qawluhu ta'ala inma harrama alaykum al-maytata wad-dama wa lahma al-khinzir, huwa ala hadfi mudaf ay akli al-mayta. Inma harrama alaykum al-maytata, amekuharamishieni hichi kilichokufa, maana yake ameharamisha kula hichi kilichokufa, akli al-maita. Mmeharamishiwa huu mzoga, maana yake mmeharamishiwa kula mzoga. Wa aklu lahmi al-khinzir, kwa hiyo inma harrama alaykum al-maitata wad-dama wa akla lahmi al-khinzir. Sawa? Mfano wa kauli ya Mwenyezi Mungu, wasali al-qarya, kiulize kijiji hapo kitakwambia. Sawa? Au kasema wewe nenda kaulize msikiti utakupa jawabu. Sawa? Au kamwambia wewe unataka kumjua fulani, nenda kaulize Zanzibar. Sawa? Sasa hapa manake nenda kaulize, was'al alqarya, is'al ahla alqarya, waulize watu wa mji huo. Au was'al alqaryata allati kunna fiha wal'ira allati aqbalna fiha.
Qala al-Alusi wa idafati al-hurma ila al-ain ma anna al-hurma min al-ahkam ash-shar'iyya wa laysat mimma tata'allaqu bil a'yan, ishara ila hurmati at-tasarruf al-mayta min jami'i wujuh bi akhsar tariqin wa awkadaha, bi akhsar tariqin wa awkadihi. Anasema hapa kuegemezwa ule uharamu kufungamanishwa na kitu, ma anna al-hurma min al-ahkam ash-shar'iyya, juu ya kuwa uharamu ni hukumu za kisheria. Kwa hiyo ilivyo ifungamanishwe sio na kitu, ifungamanishwe na kitendo cha mtu, sawa. Walaysat mimma tataallaqu bil a'yan, sio kinafungamana na vitu. Ishara ila hurmati tasarruf almaita, maana yake mmeharamishiwa huu mzoga kuutumia kwa hali zote. Fi jamii min jamii alwujuh bi akhsari tariqin wa awkadihi, kwa kutumia njia fupi na iliyotilia mkazo. Waqala Abu Suud wa inma khassa lahma alkhinziri ma anna saira ajzai aidan fi hukmi, na imetajwa nyama ya nguruwe ijapokuwa nguruwe na kila chake kinaingia kwenye uharamu, liannahu mu'dham ma yukal min hayawan, lakini inatajwa nyama kwa sababu kawaida watu hawali ngozi, wanakula nyama. Wasaira ajzai bimanzilati tabi'la, na vilivyosalia note vinaingia kwenye uharamu huo huo. Wallahu a'lam wa sallallahu sallam wa baraka ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu al-hazna idha shi'ta sahla. Sahil alaina umurana kullaha wa 'allimna ma yanfa'una wa anfa'na ma 'allamtana wa zidna ilma. لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما ينبغي لجلال وجهك، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد. اللهم اغفر لمشايخنا من علمنا وتعلم منا، واغفر لآبائنا وأجدادنا وأمهاتنا وذوي الحقوق علينا من أوصانا بالدعاء برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.